Pia hili jengo hili hapa lina pampu zile za
Miradi hii mikubwa inapojengwa na kukamilika, tunataka iwe endelevu. Hatutarajii miradi kama hii ijengwe alafu baada ya siku mbili tatu ishindwe kuwahudumia wananchi wetu. Kwa hivyo wizara imeelekeza kwamba mamlaka ya maji Misungwi kwa maana ya MIUWASA iwe chini ya uangalizi wa mamlaka ya maji Mwanza. Tunataka mitambo hii mikubwa na ya kisasa ambayo imejengwa iweze kuwa endelevu. Hilo ndio lengo kubwa na la msingi. Mwisho wa siku wananchi wanachokitaka ni huduma ya maji. Hawajui maji haya yanaletwa na mamlaka ya maji Mwanza au mamlaka ya maji Misungwi. Cha msingi zaidi ni wananchi wapate huduma ya maji. Tumeshuhudia maji haya yameshafika Misungwi, na sio tu Misungwi, katika mkoa wetu wa Mwanza, makao makuu ya wilaya zote tuliahidi kufika mwaka huu mwishoni, kwa maana mwezi wa 12, kila makao makuu ya wilaya yatakuwa na miradi yenye maji safi na salama ya Ziwa Victoria. Imewezekana hivyo Misungwi, imewezekana Magu, imewezekana Ngudu, imewezekana Sengerema, imewezekana Nansio Ukerewe, imewezekana Ilemela, imewezekana Nyamagana. Kwa mkoa wote wa Mwanza tumeweza kufanikiwa mpaka mwaka huu unapoisha, makao makuu yote ya wilaya za Mwanza yamepata maji safi na salama ya Ziwa Victoria. Hilo ndio jambo kubwa na la pekee ambalo kimsingi sisi kama watendaji wa wizara tunaendelea sana kumshukuru na kumwombea Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuwa miradi hii inatekelezwa, lakini baada ya kupatikana kwa fedha. Fedha zimetolewa kwa wakati na ndio maana miradi hii imekamilika kwa wakati. Chanzo hiki cha maji katika eneo hili la Nyahiti kina uwezo wa kutoa lita milioni 4,500,000. Mahitaji ya maji katika mji wa Misungwi ni lita milioni 3,900,000. Kwa sasa hivi tunavyoongea, kazi kubwa kama alivyoongea Mheshimiwa Naibu Waziri, wale wateja 2158 wameshaunganishwa, lakini pia wizara imeelekeza kwamba wateja 1400 pia waunganishwe zaidi ndani ya kipindi cha miezi 2. Na hilo ni agizo imetolewa na Mheshimiwa Naibu Waziri, na tumewaelekeza mamlaka ya maji Mwanza wakishirikiana na MIUWASA watekeleze kazi hiyo ndani ya miezi 2. Na kazi hii itafanyika na mamlaka pamoja na RUWASA. Msahau kwamba tuna RUWASA pia ipo. Kwa hiyo itafanya kazi mamlaka za maji pamoja na kwa kushirikiana na RUWASA.
Pia ya mahitaji ya mjini.
Kuja kwa mradi huu tumefurahi sana kwa sababu kipindi cha nyuma mradi huu ulipokuwepo ule wa kwanza, kijiji cha Nyaiti nani kitongoji cha Nyaiti hiki tulikuwa na kaya moja tu ambayo ilikuwa na bomba ambayo ilikuwa inapata huduma kwa hiyo. Lakini kwa sasa hivi kuja kwa mradi huu tumefurahi. Sasa hivi kitongoji cha Nyaiti kina wakazi, kina kaya 263. Kati ya kaya hizo kuna kaya 102 ambazo zimeshachimbiwa maji na mradi huu. Kuzingatia mazingira huku, sisi wenyewe tulikuwa tunakunywa maji si salama, kwa sababu maji yenyewe tulikuwa tunatumia ni maji ya kuchota kwenye kisima ambacho sio kisima salama. Alafu pili, mamba na wenyewe ndio hivyo tena, ilikuwa ni tishio kwa wananchi. Kina mama walikuwa wanapata shida kwenda kuchota maji, na maji menyewe tulikuwa tunachota kipindi cha kiangazi, ziwa na yenyewe linakauka, linapungua. Ina maana watu wanachota maji ambayo sio mazuri.